Haufananishwi na chochote mbinguni na duniani, maana ni wewe Mungu muumbaji wa vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Heshima, sifa, nguvu na utukufu ni zako Jehova.
Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni muda mzuri tena wa kujifunza neno la Mungu. Tunayo machache ambayo tunataka tuendeleze kile ambacho tulichokiacha njiani, na somo letu ambalo tunaendelea nalo tunajifunza juu ya kutambua mbinu za shetani. Tunajifunza juu ya kutambua mbinu za shetani. Nikualike tu ujiunge nami ili tujifunze pamoja. Ili tujifunze pamoja. Mbele ya yote nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa kila mmoja ambaye anatusikiliza. Niombe kwa dakika moja. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu uliye juu ya mbingu zote. Umefanya mambo ya ajabu ambayo yako juu na fahamu za wanadamu, yako juu ya akili za mwanadamu. Wanadamu wakitazama mawingu, mbingu, wakitazama anga, wakitazama milima, wakitazama mabonde, wakitazama miti, samaki, wanyama, viumbe hawa vinamshangaza kila wakati tangu uumbaji. Hivyo wewe ni Mungu wetu, uliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunasema asante. Nasi Bwana wetu, tunaingia katika kujifunza somo hili. Tunaomba utusaidie na utuwezeshe. Neema yako ipitayo fahamu za wanadamu iwe juu yetu. Ninamwombea anayenisikiliza kwa sasa, amani yako Yesu Kristo iwe juu yake. Utufungue masikio ya mwili na ya roho kuelewa kile ambacho tunakwenda kujifunza. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi ninakushukuru sana kwa dakika hizi ambazo tumezifanya kwa ajili ya maombi. Bwana akubariki na Bwana akutie nguvu. Nadhani kipindi hiki ambacho tunajifunza au channel hii ambayo inajulikana kwamba ukweli utakuweka kuwa huru. Ukweli utakuweka kuwa huru. Siku zote ukijua ukweli, ukijua ukweli, ukweli utakuweka kuwa huru. Hiyo tu. Tafuta kujua ukweli wa neno la Mungu. Watu wengi hufanya bidii zao zote kutafuta wapi waliko washirikina, kutafuta wapi ambako kuko waganga wa kienyeji ambao wanajua mitishamba na kadhalika. Watu wengi hufanya bidii sana kutafuta mali katika njia zozote, lakini leo nakushauri, leo nakukumbusha, tafuta kujua ukweli wa neno la Mungu na wewe utakuwa huru. Tafuta kutambua, kujua ukweli wa neno la Mungu. Na ninaelewa kwamba watumishi ni wengi ambao wanasimama mitandaoni na kufundisha neno la Mungu. Baadhi ya wengi wanafundisha kweli ya neno la Mungu, lakini pia baadhi ya wengi wanapotosha kweli ya neno la Mungu. Na kama tulivyosema kwamba somo letu la leo tutafundisha kwa ajili ya kujua au kutambua mbinu za huyu adui shetani, kuzijua mbinu za adui shetani. Kama tulivyosoma andiko la Wakorinto wa pili toka mwanzo, Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Nitairudia kuisoma hiyo tena, hatutachoka kusoma hilo andiko, maana linatupeleka mahali ambako tunataka tufike. Kisha baadaye nikuletee mbinu nyingine ambayo adui anaitumia. Baada ya kusoma hilo andiko, hilo andiko linasema namna hii.
Waraka wa pili wa Wakorinto, waraka wa pili, waraka wa Paulo kwa Wakorinto, waraka wa pili sura ile ya pili na mstari wa 11. Anasema, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Ili neno hatukosi kujua fikra za shetani, maana yake hatukosi kuzijua mbinu za shetani na ni jinsi gani anavyopanga kuangusha watoto wa Mungu. Tunazijua, na usipoijua mbinu ya shetani kutaka kukuangusha, usipoijua mbinu ya shetani kutaka kukuangusha, basi jua kwamba utaanguka, atakuangusha, kwa maana hautajua anawaza kufanya nini kwako. Na shetani anazo mbinu nyingi. Huyu shetani, Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu alijua mbinu za shetani. Ndiyo maana pale mlimani wakati shetani anajitokeza na kumjaribu, shetani alitumia maandiko, alitumia neno la Mungu kutaka kuangusha mfalme wetu, lakini ilishindikana kwa sababu alikuwa anapambana na Mungu mwenyewe. Haleluya! Shetani alikuwa anapambana njoo na Mungu. Sasa akifika kwako wewe mtoto wa Mungu, lazima na wewe umshinde. Nataka nikwambie jambo moja hivi. Kumbuka wewe ni mtoto wa Mungu na wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Wewe ninayezungumza na wewe, ikiwa tu umeokoka, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Baki na kudumu katika neno la Mungu. Haleluya. Simama katika neno la Mungu, ijue kweli ya neno la Mungu, na hiyo kweli itakuweka kuwa huru. Sasa sikiliza, tunaambiwa kwamba shetani ni mshtaki wetu. Shetani ni mshtaki wetu. Shetani ni mchongezi wetu. Katika kitabu cha Ufunuo, sura ile ya 12 na mstari wake wa 10. Nitasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wake wa 10. Anasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Aha. Hapa Mtume Yohana ambaye ndiye mwandishi wa kitabu hiki na aliyeona maono haya anatuambia kwamba alisikia sauti kuu kutoka mbinguni, na hiyo sauti ilikuwa inasema namna hii kwamba kumekuwa wokovu duniani, kumekuwa wokovu, kumekuwa na nguvu na ufalme wa Mungu wetu ambao mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa wanadamu, wa wale wanaomwamini Mungu. Sasa jambo la kujifunza hapa kwamba ni kwamba mshitaki wetu, mchongezi wetu, anayetushitaki kwa Mungu kila leo ametupwa huku chini. Na alipotupwa, kitu ambacho Yohana aliona ni wokovu, na aliona kuna nguvu nyingine ya ajabu ya kumshinda huyo shetani. Ni nguvu gani hiyo? Wakati wewe unapookolewa, ujue kwamba wewe tena sio mtu wa utawala wa shetani. Unakuwa mtu wa utawala wenye nguvu, utawala wa Yesu Kristo, utawala wa mfalme wa wafalme. Haleluya! Utawala wa simba wa kabila la Yuda. Sasa shetani ana wivu na wewe kwa sababu anajua hivyo gisi umeokoka, unamwamini Yesu Kristo, anajua ipo siku utarithi ufalme wa mbinguni. Sasa anafanyaje kukuchongea kwa Mungu ama kukushtaki kwa Mungu? Muda wowote tu shetani anapoona wewe unafanya dhambi, kazi yake ni kukuakize, kukushtaki, kukuchongea kwa Mungu. Anasema, angalia Mungu, nasema ule ameokoka, angalia mambo anayoyafanya, haifanani na wokovu. Kazi ya shetani ni kutushitaki sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo. Hiyo ndiyo kazi yake, hana kazi nyingine kwako. Kwa hivyo kaa makini sana, tunza wokovu. Usikubali siku moja kumupatia shetani nafasi ya kukuakize kwa Mungu, ya kukuchongea kwa Mungu. Watu wengi wanadanganya, watu wengi wanafanya umbea, watu wengi wanafanya uzurumati. Nakuta mtu ni Mkristo lakini bado angali na sifa ya kuwadhulumu watu wengine. Mtu ameokoka, amebatizwa kwa maji mengi, amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini bado huyo angali na chuki ndani ya moyo wake. Kwa hivyo shetani unamupatia nafasi ya kukushtaki kwa Mungu. Usimupatie shetani nafasi ya yeye kupata ile kibali, kupata nafasi ya kukushitaki kwa Mungu. Unapofanya dhambi tu, unapofanya makosa, unapofanya maovu, shetani anapata nafasi ya kukushitaki kwa Mungu. Usimupatie shetani ya kukuakize kwa Mungu. Hapana, usifanye hivyo. Chunga wokovu wako. Sikiliza mstari wa 12, nimalizie na hapo. Nasema hivi, mstari wa 12, hiyo hiyo 11 tu. Anasema hivi, mstari wa 11 anasema hivi, Ufunuo 12 mstari wa 11 sasa. Anasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao atakufa. Hawa ambao wamemshinda shetani ambaye aliyetupwa. Shetani alitupwa, na alipotupwa, kazi ya shetani ni kutushitaki sisi kwa Mungu. Sasa kuna watu ambao wanamshinda shetani kwa sababu ya ushuhuda wao. Ushuhuda nini maana yake? Maandiko yanaposema ushuhuda, tunao ushuhuda aina mbili. Ushuhuda wetu wa kwanza ni maisha yetu matakatifu katika Yesu Kristo. Huo ni ushuhuda wetu. Ndio maana Mkristo mahali popote anapokwenda, kitu ambacho huwa kinamtambulisha huyu ni Mkristo, kwanza matendo mema, tabia njema, maisha safi ndani ya Yesu. Haleluya. Huyo ni ushuhuda ambao unaonekana kwa wazi, watu wanakushuhudia kwa mwenendo wako, tabia zako, maisha yako matakatifu, unavyoishi na watu kwenye community. Wewe sio mtu wa magomvi, wewe sio mbea, wewe sio mnafiki, wewe ni mtu tu wa amani. Ukikutana na watu unaonesha tunda la Roho, furaha. Ni mtu wa kufurahi saa zote, hauna kinyongo na mtu, hauna chuki na mtu. Huo ni ushuhuda ambao watu wanaokuzunguka wanaushuhudia, wanashuhudia maisha yako, wanashuhudia maisha yako. Sasa ushuhuda mwingine ni kuutangaza ufalme wa Mungu, kutangaza habari njema ya wokovu. Ndio ushuhuda aina mbili. Ushuhuda ambao tumetoka kusema maisha yako, watu wanakushuhudia nini, na pia ushuhuda ule wa kulitangaza neno la Mungu. Huo ndio ushuhuda aina mbili. Kwa hivyo tunamshinda shetani kupitia ushuhuda. Kwa hivyo angalia ushuhuda wako, angalia mwenendo wako, angalia matendo yako, angalia maisha yako, angalia tabia zako. Ikiwa wewe umeitwa na Mungu kutangaza habari njema, nataka nikwambie jambo moja. Msingi wa huduma ni tabia yako. Tabia yako mzuri itafanya injili ya Kristo ipate nafasi katika mioyo ya watu. Tabia yako tu njema, tabia yako njema itafanya injili unayoihubiri ipate nafasi katika mioyo ya watu. Lakini pia tabia yako mbovu, hata kama utahubiri, lakini tabia yako mbaya itafanya injili ikose nafasi katika mioyo ya watu. Kwa hiyo msingi wa huduma ni tabia. Ndio maana maandiko yanasema kwamba walimshinda huyo shetani kwa sababu ya ushuhuda wao. Kwa sababu ushuhuda wao watu wa Mungu, wao wanasema nini? Anasema kwamba, anasema hivi, anasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Watu wa Mungu hawapendi kuwa na maisha ya hapa duniani. Tunatazamia kuwa na maisha ya utakatifu, maisha ya milele. Na ndio maana hatukupenda maisha. Ukiwa navyo sawa, usipopata sawa.
Unasema asante Yesu, unasema asante Mungu. Hiyo ndio maisha ya mtu aliyeokoka. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, nakushukuru sana. Neno hili fupi likae ndani ya moyo wako. Tunza kile ambacho Mungu amekupa, tukiwa tunajua kwamba adui shetani halali usingizi, anatushitaki mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa dakika hizi 15 ambazo umenisikiliza, Bwana akutie nguvu, Bwana akupe moyo wa kuendelea katika wokovu na akupe mwisho mzuri, na kuombea mwisho mzuri tu. Umeokoka, tunza wokovu na Mungu wa mbinguni akujalie, akupe mwisho mzuri. Maana yake nini? Akupe neema umalize mwendo salama. Na Bwana akubariki sana. Amen. Amen.